Hongereni kwa matokeo, lakini tuambie mechi yenyewe, mmeshinda goli 3-0. Mechi yenyewe mwenyekiti, ilikuwaje?
Mchezo ulikuwa ni mzuri kwa kiasi fulani, lakini kwa kiasi kikubwa ulikuwa mbaya kwa sababu unajua ni jambo ambalo na sisi tunajiuliza sana, kwa maana kwamba pale ambapo tunaanza ligi au mashindano ni lazima tupate serious injury kwenye wachezaji wetu. Sasa hatujui kinachopelekea, lakini ni bahati mbaya sana mchezaji wetu tena muhimu amepata majeraha makubwa kwa kuumizwa makusudi, na ndio maana ilikuwa straight red card kwa opponent. Lakini zaidi ya hapo tumepata ushindi na mechi imekwisha.
Baada ya matokeo hayo ya ushindi, sasa una nini la kuambia mashabiki wa Simba?
Hii ni ligi, leo tuna mechi yetu ya tatu. Tunashukuru kwamba tumeweza kushinda mechi yetu ya tatu na tunaendelea na mashindano mengine kama ilivyo ada.
Mwenyekiti, tumeona Jean Baleke leo amefunga goli tatu katika mchezo wa Champions League. Hakuonekana kwenye ubora wake wa ufungaji, japokuwa alipata nafasi nyingi za kufunga. Mlipata nafasi ya kuzungumza naye baada ya pressure mashabiki kuwa kubwa juu yake?
Mimi sijui habari ya pressure ya mashabiki. Ninachojua mimi yeye ni mchezaji, anajua wajibu wake. Akipewa nafasi na kocha amecheza na amefunga magoli yale yalivyotakana. Hayo mambo ya pressure ya mashabiki mimi sielewi tafsiri yake ni nini.
Na hali ya Inonga kwa taarifa ambazo labda unazo ikoje na injury yake ni kwaje? Sababu maneno wengine wanasema amechanika, wengine amevunjika.
Sasa hiyo ni taarifa ambayo inatakiwa itolewe na daktari. Siwezi kuzungumzia hali ya mchezaji kwa sababu kwanza kuna taratibu ambazo zipo. Siwezi kumzungumzia ugonjwa wa mtu bila ridhaa yake. Kwa hiyo hiyo ni jambo linalomhusu yeye na daktari.
Mwenyekiti, umesema ile rafu ilikuwa ni ya makusudi. Kipi ambacho kimekuaminisha kwamba Haji Ugando alidhamiria kwenda kumchezea Inonga?
Ukuangalia mpira?
Nimetizama.
Nini tafsiri ya straight red card?
Ni kufanya madhambi.
Nini tafsiri ya straight red card? Manake usio unauliza maswali tu na mpira wenyewe hujui. Kwa hiyo kama hujui nenda kaangalie mtu anapopewa red card straight tafsiri yake ni nini?
Amefanya madhambi, hata ukishika mpira ni
No. Red card inaweza kawa kwanza, anaweza kawa warned kwa kupewa kadi ya njano alafu na red card. Lakini yeye amepewa straight red card, maana yake ni kwamba amefanya rafu intentionally. Sasa unauliza swali gani tena hapo?
Mwenyekiti,
Nawashukuru sana, tumemaliza.